Karibu Tuzo Online.
Naam, kama ambavyo unaweza kutazama, hilo ni basi la klabu ya Yanga likiwa linaondoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia tazama namna ambavyo mashabiki wanatoka wakiwa wanaendelea na amsha amsha kwa kile ambacho wameweza kukipata kwenye mchezo wa hii leo. Kwanza tumsikize kwanza mzee Vigelegele kile ambacho anakisema.
Kwa nini tukiwapiga watu tano mnalalamika? Tukimpiga KMC tano mkasema kibonde. Sasa tunawauliza na nyinyi ni vibonde?
Kwani Simba ni nani? Vibonde. Vigelegele.
Yes.
Tano.
Nasemaje? Mmeyataka wenyewe Simba. Tuacheni tuwanyee, acheni tuwarishie. Tano tangu mwaka 2012.
Tabulele.
Uko poa?
Ngoja.
Tabulele.
Atusikize.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Atuongei sana, atuongei sana.
Tabulele.
Walikuwa wanaulizia Tabulele manake nini?
Salamu kwanza bwana.
Walikuwa
Tabulele.
Tabulele. Walikuwa wanaulizia Tabulele manake ni nini?
ndio.
Si umeelewa?
Tuambie. Baba Lesi.
Tabulele manake ni tabu ni ile ile. Mlichokiona leo. JKT alikuwa na tabia hiyo, si ndio? Tano. Wakasema oh, wale tukamwambia sikilizeni.
Wakaonea
Nyie ndo papatu papatu.
ndio.
Kuna siku tutaonesha.
Ndio.
Na ndo tulichoonyesha leo. Tabulele.
La.
Eh bana, huyo ni PRIVADINHO.
Kama alivyosema mkurugenzi wangu wa upande wa digital anakwambia tabu lele, maana yake tabu ni ile ile. Kwa hiyo mimi niwaambie tu tabu lele la tangu mwaka 2012 magoli yenu matano yalikuwa na penalties, msijisaulishe. Penalties zilikuwa tatu, hii tano penalty hii na kona za kumwaga.
Moja.
Sasa zile kona zingekuwa zote chance of goal tungewaweka ndani. Tena niwapongeze, mmejitahidi sana kupunguza kutoka goli 15 mpaka 5.
Ngoja. Wamepunguza?
Tumepata kona ngapi pale? Faulo ngapi pale? Mzee baba, goli zilikuwa 15. Na wapongeza sana Simba, wamejitahidi kupunguza 15 mpaka 5. Ase tuambie tu hai. Hai. Baba, sisi tunachosema wapunguze tantalila, maneno maneno, masuala ya kuchukua slogan za Yanga wanahamishia kwao. Ukuta wa Yeriko huko Yanga. Wewe huwezi ukajiita ukuta wa Yeriko unapigwa sijui na Mtibwa 4-2. Kila mechi unaruhusu goli, alafu unajiita ukuta wa Yeriko. Wakome na wapunguze kutusonya sonya. Jamani, ushindi wa tano na raha yake. Watu waache tuongee masuala ya kutusonya sonya, watu wanajing'ata ng'ata bwana.
Kwa hiyo ni wazi kwamba kile ambacho mlianza nacho kwenye msimu huu cha 5-5 kimeanza upya.
Ndio kimeanza upya na sisi tuliacha vile, lile lilikuwa fumbo. Fumbo mfumbe mjinga mjanja taling'amua. Walivyoona kamvua baba beshe mara wakaleta habari eti sold out ticket. We afisa habari wetu aliyesoma hatari akasemaje? Just to cut the tiketi bado zipo. Kweli baba, na mimi nikazama mtandaoni nikakuta mambo ubwelele bwana, nikakata tiketi ndani hiyo. Wakasema mvua sijui ni nini. Afisa wetu akasema nunueni miamvuli. Ndio maana tukasema ile iwe mvua iwe jua, na leo ndo leo imedhihirika, iwe jua iwe mvua, tabu ni ile ile. Yes, niwaambie wananchi, niwaambie kesho sisi tuamke saa ngapi? Kesho saa 2 usiku.
Saa 2 usiku.
Kesho tunaamka saa 2 usiku, maana leo tunakesha. Tunakesha, wengine tuna ushindi huu wa Yanga Africans dhidi ya Simba kumpiga 5. Tunaanza kushangilia sasa hivi. Wengine watashangilia usiku mpaka mchana, mpaka jioni ya kesho, mpaka usiku wa kesho, usiku wa manane, mpaka usiku, mpaka usiku, mpaka usiku, usiku wa manane. Hai.
Ulimuona Pacome leo?
Baba katakata kang'ara kameremeta. Yaani anachukua mali alafu anakuambia bado mpira nautaka, nipe mali. Chini ya uongozi wetu.